Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Leo tutazungumzia vielezi vya idadi. Angalia video za awali kuhusu vielezi pale chini kuielewa hii. Vielezi vya idadi huelezea kitendo kilifanyika mara ngapi. Mifano ya vielezi hivi ni hii hapa kwa Kiingereza na Kiswahili. Always ina maana kitendo hutendeka kila mara, yaani lazima kitendeke kila wakati. Ndio maana tukaweka 100%. Never ni kitendo hakitendeki kamwe, ndio maana tukaweka 0%. Sometimes ni mara nyingine, asilimia ya wastani, yaani kitendo kinaweza kutendeka au kisitendeke. Kumbuka tumekadiria asilimia tu. Tuangalie mifano katika sentensi. Jabari husali kila mara. Ina maana kuwa he always prays, kila wakati. Sadaka imetolewa kawaida. Ina maana kuwa lazima itatolewa. Huwa sili mara nyingi. Kwa hivyo unajiuliza kitenzi ni kipi? Sili. Unajiuliza sili mara ngapi? Mara nyingi. Kwa hivyo mara nyingi ndicho kielezi cha idadi. Mvua hunyesha mara kwa mara nyikani, occasionally. Kwa hivyo hunyesha kidogo tu. Nakupenda sana, sitakuacha kamwe. Kwa hivyo ina maana kuwa hata muwai muacha. Vielezi vya idadi hutokea kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni vielezi vya idadi kamili na namna ya pili ni vielezi vya idadi isiyodhihirika. Tuanze kwa vielezi vya idadi kamili. Hivi ni vile vinavyotaja idadi kamili au mahususi ya mara ngapi kitendo kilifanyika. Mara nyingi tarakimu hutumiwa, yaani nambari. Kwa mfano, atatuimbia mara tatu leo. Kwa hivyo unatafuta kitenzi. Kitenzi ni kipi? Atatuimbia. Unajiuliza atatuimbia mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo mara tatu ndicho kielezi cha idadi. Namna ya pili ni vielezi vya idadi isiyodhihirika. Na hivyo huelezea kiasi ambacho kitendo kilifanyika bila kutaja kiasi kamili. Yaani unataja kwa jumla tu. Yeye hunipigia simu kila siku. Kwa hivyo kila siku ndicho kielezi cha idadi. Usichanganye vielezi vya idadi na vielezi vya wakati. Vielezi vya idadi hujibu swali mara ngapi. Navyo vielezi vya wakati hujibu swali lini. Tuone tofauti kwenye mifano. Mimi husoma mara tatu. Kwa hivyo unajiuliza kitenzi ni kipi? Husoma. Kwa hivyo husoma mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu ni kielezi cha idadi. Mimi husoma baada ya kifungua kinywa. Unajiuliza kitenzi ni kipi? Husoma. Unajiuliza husoma lini? Baada ya kifungua kinywa. Baada ya ni kielezi cha wakati. Katika mtihani taja tu kielezi cha idadi, usielezee namna iliyopo. Je, umegundua kuwa vielezi vya idadi huja baada ya kitenzi? Subscribe na ulike video yangu. Shukran sana kwa kunisikiliza.